Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri Mkuu Kassimu Majaliwa ameweka jiwe la msingi kwenye soko kuu la Kalangalala lililokamilika ujenzi kwa asilimia 93 na linatarajiwa kufanya biashara Januari 2019. Akizungumza wakati akiweka jiwe hilo Novemba 28, Majaliwa amewataka wafanyabiashara waendelee kutoa ushuru na mapato ya serikali bila kukwepa, kwani mapato hayo ndiyo yanayoweza kuimarisha maendeleo ya jamii na kuupandisha hadhi mkoa.
Jukumu langu kubwa ni kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwenye maeneo yetu, lakini pia nafanya ufuatiliaji wa fedha tulizozileta kwenye halmashauri zote kwa ajili ya kujenga miradi kwa wananchi. Lakini pia nazungumza na watumishi wa serikali ambao tumewapa jukumu la kupokea fedha hizi na kutekeleza miradi huko kwa wananchi. Pale ambako kunaona kuna mashaka ya utekelezaji, hapo hapo tunachukua hatua.
Mkuu wa mkoa wa Geita amewatangazia neema wananchi wa Geita kwa utanuzi wa barabara mbili kutokea Buhalahala kuelekea Nyankumbu na kuwawekea kivuko cha juu ili kuepusha ajali kwa wananchi wa Geita.
Barabara hii imekuwa ni finyu mno, watu wanapata ajali wananililia, na mimi napata uchungu kila msiba nakwenda. Ilibidi nikae na kamati ya ulinzi na usalama, wakaniambia andika barua. Nimeandika barua, maombi yanakubaliwa, itawekwa barabara mbili kutokea Buhalahala kuelekea Nyankumbu, zitakuja barabara mbili za magari na barabara mbili zitapita hapa. Hayo makofi ni kwamba wananchi walikuwa na kiu na hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokea upande wa pili kuja upande huu, wananchi wakavuka kwa kivuko cha juu ili wasipate ajali hapa, ili waweze kupata huduma zao upande huu na upande huu.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita Leonard Bugomola amesema soko hilo la Kalangalala limepewa kipaumbele.
Hapa tulipo ni eneo la soko letu kuu, soko la Kalangalala ni maarufu kama stendi ya zamani. Hapa kama mnavyoona tumejenga haya majengo na ile ambalo lilikwenda kuwekewa jiwe la msingi na Waziri Mkuu siku ya leo. Hapa ni kwa ajili ya supermarket ambalo ni ghorofa moja. Kwa hiyo chini tutaweka mabenki pamoja na hapo juu tutaweka supermarket. Lakini pia jengo lile kule lenyewe ni jengo ambalo tutajenga, tukimaliza structure tutaruhusu sasa watu kuingia kwa square mita, na bei zetu ni rafiki, ni kuanzia square mita moja 7,000 mpaka 8,000, inategemea na mtu anakwenda kuweka nini. Lakini pia lile la nyuma ambalo limeshakamilika ambalo amepita kulikagua Waziri Mkuu, hapo ni kwa ajili ya wale wafanyabiashara waliokuwepo hapa, kwa sababu hapa kulikuwa na soko kabla hatujajenga hili soko, walikuwepo katika mazingira ambayo yalikuwa sio mazuri. Hao na wao tumewatambua, ndio tumewekea vile vizimba. Wao wataendelea kwenye vile vizimba, na pamoja kwamba tumerekebisha na tumeweka katika hali ambayo ni nzuri zaidi, lakini tutawachaji kwa bei ile ambayo walikuwa wanatoa zamani katika mazingira yetu. Tumewekea umeme, tumewekea maji. Wanaweza akawa mama yuko pale anauza dagaa, anauza karanga zake na nini, huko anachaji simu. Kwa hiyo tumeweka katika mazingira ambayo ni mazuri, lakini bado eneo lote huku tutazungusha, na tayari tumeshatenga fedha kwa ajili ya kuwafidia wale waliopo.
Mkazi wa Geita Salumu Madinga ameipongeza serikali kwa kuweza kusimamia na kufanikisha ujenzi wa soko hilo ambalo litakuwa tija kwa wananchi na taifa.
Ukiangalia kwa sasa hivi kiwango tulichofikia sasa hivi, kwa hiyo tumejitahidi sana na tunaomba tuendelee, naomba serikali yetu iendelee kuhimiza hivi kusudi uwe mfano na siku nyingine. Maana sababu gani tunaendelea kuinuka juu kidogo. Matunda sasa tumeshaanza kuyaona. Maana sababu gani tukishaangalia kama mfano kama nani, kama jinsi ujenzi unavyojenga hivi, na tufurahi kwetu na sisi tunapata ule moyo, kumbe kweli viongozi wetu wanajitahidi kikazi zaidi. Jitahidi sana hata kama masuala ya kodi na nadhani yametokea, tujitahidi sana, tujitahidi kuchangia kusudi tuendelee kuinuka na sisi uwe mfano kwa wenzetu.